Pa Bugo Sud, wachuruzi wadogo wadogo wanakuwa na shida sababu wanadaiwa taksi ya serikali japo kuwa hawaendeshi biashara yao sawa vile kawaida tangu mashambulizi ya kundi ya kijeshi ya Odari ambayo ilivuruga usalama na hali ya maisha Pabugo. Na pia Mzee Kasix na wahami waliokimbilia Bugo Nord wanarudi pa Bugo Sud, wanafikiri kurudilia maisha na shughuli zao sawa zamani. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Nord, mazao ya shamba ya Cooperative Agricole ya mwalimu ilikuwa mengi, na hiyo ilipelekea mwalimu kupata aliko ya muhimu ajili ya kupokea tuzo. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Maraba DJ huyu anayua kazi kabisa. Anafatanisha miziki.
Alafu mwalimu anayua cheza kweli.
Najisikia niko mbengo basi, maana kila kitu kwa mstari.
Kambale, sikuwa najua hata kama mwalimu anayacheza bien hivi.
Natingiza kiuno, najifurahisha.
Anaviringa maringa cyane pe.
Muziki inaingia paka na mservo.
Azicheza. Kambale, mbona niko nakusemesha?
DJ nguvu sana basi.
Kuya basi tucheze pamoja.
Iko nguvu sana.
Mutima, ucheze na nani?
Muziki mzuri sana basi.
Mimi na wewe? Sikia, sina hata vya kusema kuliko unaniambia. Mwasikia? Sina hata na commentaire hata moja. Unaelewa vile mzuri.
Wangu, hii ni fasi ya furaha. Selewa yetu enjo uchangamuke. Na kitu shajitia mbali ya wengine bajene, na japo mwalimu alituita hapa ili tufurahi pamoja. Kuya pombe na kamataka mtu mbio wakati ajitingize.
Naitumia kachupa kingine. Nisikie bien basi.
Mimi nakwambia Mutima, muniache nikunywe chupa yangu polepole. Sijua lazima nadhani. Nilikuja hapa kukunywa, hapana vingine.
Aha.
Mnaelewa mzuri vile.
Sawa basi. Vraiment niko na saa vile ndakuwa na raha zaidi nikishajua ile bonne nouvelle yenyewe mwalimu atakwambia. Na alisema atatuambia, acha kwanza nimkumbushe. Naona saa vile dasi ishamkolea kabisa. Kosa isha sababu.
Huyu ni DJ huyu kabisa.
We fanya vyenye unapenda Mutima.
Huyu ni DJ.
Fanya vyako. Siko nasikia hata vingi uko unaniambia.
Acha basi nisogelee mwalimu.
Ni muziki.
Mwalimu, samani kwanza kidogo kama sitakusumbua.
Oui. Hakuna shida.
Nilitaka tu kukumbusha utuelezee ile bonne nouvelle sasa. Juu bajene ba mingi alikola kishapanda mkichwa.
Ah.
Kwa mfano mie sitasikia hata kitu.
Fabia kunikumbusha kabisa.
Ndio mwalimu.
Bandugu ni salama?
Ndio.
Tuko bien? Asante sana bandugu yangu. Wote attention kabisa.
Ndio.
DJ, punguza ku volume ya muziki eh? Ah, bandugu niko na furaha kubwa sana kabisa. Nakani baita hapa leo juu tucelebre pamoja hii prix tulipata. Tena nijua nini bandugu wapenzi. Si juu ya projet yetu ya coopérative agricole.
Charles, Charles, Charles.
Tuchangie pamoja chupa moya moya, tusikie bien.
Asante sana mwalimu kutukumbuka ili tuchangie chupa moya moya ya victoire yetu.
Nashukuru Mutima.
Tunashukuru sana. Tunajikaza kabisa tutumike ya zaidi kusudi tuko tunapata hii mabomo maza hivi, si ndio bajene?
Ndiyo. Vraiment.
Charles, Charles.
Bandugu yangu. Na mimi nawashukuru tena sana kuona gizi mlifanya maeffort mbalimbali tufikie hii resultat. Eh? Bana tulikompense deja. C'est pas ni mzuri.
Ingope.
Muhudumu, sogea tu huku. Ipatie facture niangalie.
Kubwa facture déjà consommée. Eko sema ile nyingine service au ningoe tena.
Ah. Juu ya service ingine ustope kwanza.
Ndio baba, facture bosi. Bosi facture. Niko pale pembeni pakukwe kwa tuna bezwe unataka mkono ulumina kwa baba.
Okay. Naona hapa ni sawa. Vijana, nadhani kila mtu hapa ashakuwa servi.
Mwalimu. Hapana.
Kila mtu ashapata bouteille yake moya moya.
Ndio, ndio.
Bwana mama anasema sema hapana. Sielewe japo facture yenyewe iko hapa. Inaeneza mabouteille ku nombre ya bajeni bote benye biko hapa.
Aha, mwalimu, niko naona saa vile kwa wenyewe abaya pata hata kitu.
Mutima unakuwa kai lakini.
Ema?
Ulishaka nishangaza alafu. Basi maka onjo baseme. Maraba weye.
Mbona hata na mie siyapata chupa yangu? Kwanza hata niona saa vile wewe Kambale ushakunya chupa tatu.
Basi ni shida lakini.
Ngongwichi?
Ni shida.
Abandi bafite imyota.
Halafu napenda kabuchonganishi Mutima weye, unakuwa na buyuwai. Eske unaona vile ile habari mwalimu anamasa tupatia sai. Mtu anaweza iselebrate na chupa moja.
Ema?
Unaona vile kabisa?
Mara basi makubwa hii. Kambale, maana wewe peke unatumia chupa tatu.
Ndio.
Unakunywa pale watu watatu.
Ah.
Ah. Ona wenzako banakosa.
Alo chéri Chuma, mbona jana kuniita tena? Juzi tuliongea ulisema utaniita. Jana nikachunga peli yako mchana mzima, usiku mzima, sikulala ta. Juu nilikuwa nasubira peli yako. Njo minaona nikuite mi peke.
Unafaa mzuri sana chéri wangu Mtoni.
Pasha kuita, lakini ndatosha unité za kuita wapi? Ewa, mimi nakwambia situation kuiko makali kuzidi hata pima.
Mana we. Maana kunakosa hata za kuuza inite. We mwenyewe unakosa inite. Uko nakula sasa?
Ewa, acha kusema chérie wangu. Ile yenye wanasemaka kuma nyimbo nasikia wanaimba aseme kuishi kwa neema ya Mungu. Yenye niko napitia hii masiku. Tangu nifike huku Bugo Sud kutoka Irusangi, wapi kuna jua kwanza kama ilikuwa magumu tu mtu avuke.
Mimi najua ile yote sheri. Niko nataka nijue unaishi muhali gani kule?
Zile ndio nilikuwa nataka nikuelezee chérie. Depuis nilifika hapa Bugo, mimi nilikuwa nawaza sasa ndapata tu kazi directement, lakini nilikia kuta vita ya utari iliharibisha biashara yote na ikapunguza hata confiance mubatu.
Yesu wanje. Mbona vya nguvu vile sheri? Uko sasa nafanya nini sheri wangu?
Ewa, si wanasema si mwanaume ni mti ya muogo. Ndio niko nachunga tukamvula kanyeshe kidogo, kwa msa nianze ota tena. Lakini sheria cha kwanza bile, niambie kwanza habari ya mtoto wangu, bebe wangu mwako mtumbi yako iko ai?
Bebe wako iko bie kwanza. Sai tuko tunaongea naye. Maana yake alimara amvuruga mutumba kwa ananipiga muguru sikie tu. Huyu mtoto hey, azabibandi nkasi.
Unasema nani mguruguru?
Ntabwo mvise ibyo mvuga weye.
Mi mwenyeko mtoto mtulivu hivi sa bahari, ndio naita mguruguru kweli? Ule mtoto ataiwaka njo kufunzi ya mie babake, na nilikuwa nasema abebe bupole ya mamake, lakini mi naona hapana, ile bupole saa yako batamuonelea sana.
Munyamfiri yo mugabo. Maana kunapenda kwe bandi.
Ah, siyasema vile.
Sasa nilisema kama uko mguruguru. Ukaanza katala. Chungu nanimanke sana. Sura yako siku mingi siona ta.
Lakini chérie, maanake ushakavuta mafoto zangu zote mtelefone yako. Ojile sisteme wanasemaka kumbatia picha, sinjo yenye mimi niko natumikisha masiku. Sasa tu mimi nakuwaza, mimi nakamata foto yako naikumbatia, na mimi naona sasa tu vile niko na wewe pale pale.
Acha kwanza meza yako sheri. Kusema kweli niko nasikia upweke. Unanimanke sana sheri wangu.
Mama, mama, mama. Manake ulikatala kwenda Bugo juko na wengine wanaume wako kwenu Irusangi. Si vile?
Hapana mama.
Mimi nakukamana bukoni ya Yohani kabisa. Sema sai sai uniambie ulikuwa unaongea na nani? Juu unaniona mimi naingia unakata telefone mbio mbio. Si vile? Juu mimi nakukamata.
Hakuna mama, hakuna, hakuna.
Eh? Sai sai niko nakwambia. Bipande bishuke. Utaniambia mwa ulikuwa unaongea naye. Hema, unionea kaka na mke. Hauna hata kabisa.
Nafsi yangu msifu Bwana, roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda, tumainie Bwana.
Uko unajembesha vitu gani? Eh? Mbona una tena akili wewe mwezi comprendre kumaerere za zamani?
Nafsi yangu,
Mbona uko unanishangaza dadangu?
roho yangu msifu Bwana.
Si wewe ndio unasemesha? Nijibie pale.
Kuna kuwa nini tena? Mara mi sijui hata kama nijibie nini. Roho yangu musifu Bwana, aliahidi atatenda.
Ambo? Mimi njoo uko na bude vile. Mimi nakuongelesha unaendelea kuimba na kusukula masahani. Chunga nikuoneshe kama mimi unajua na kuanza chumvi mbele yako. Pesile yako.
Kaka, jua ye hivi unamwanga masahani yenye nilikuwa nishasukula i wakati yote vraiment. Niache yangu na amani, sipendi makelele yako saa hii.
Toka pale. Ah, kisha madharau ya ule voyou étranger moya bure ya mwalimu alikufanyiziaka. Unawaza vinanifurahisha kabisa kusikia tena mnataka kumpatia matabishi.
Matabishi ya wapi? Eh? Unajua venye biko?
Acha kufanya sambla dadangu. Nimesikia sema organisation yenu inataka kupatia mwalimu prix. Aseme juu ya tule tuma activité agricole na kitu bitu wenye unafanya habisaidii hata kitu bajene.
Jua ye.
Dadangu. Nasikia mubaya sana kusikia kama ye mwalimu ni formatere wa kutia bajene mujeuri.
Kaka. Haiko juu mwalimu alinidecevoir, jo unaweza jipermettre kumutukana gisi unataka. Hapana kaka. Eh? Ili yote ni juu ya identite yake.
Petite, basi wewe utanizuia kutosha venye biko mroho yangu. Unanijua bien dadangu. Siko hypocrite. Jua nini hawezi patia ile prix organisation yenye iko dirige na Bugwe, eh? Munakamata mukati yenye iko destine ku batoto ya munyumba, munaipatia imbwa. Dadangu, ni akili mzuri ile kweli?
Mara Mungu wangu.
Maraba, mbona unanifatia bure? Eh? Mie sikukuwa hata mujiri kaka, sikukuwa. Eh? Na ujue kama ile prix organisation ya mwalimu inaimerite ayo juu ilikuwa kama critère.
Uko tu naive basi. Pole kwako kabisa. Iko sa ushalogewa.
Logewa mi.
Kuko siku utatafuta hii mashauri yangu. Unaikosa.
Bon, bandugu, kama nilikonvoke hii reunion ni juu ya kuangalia gisi ya kuinua ekonomi ya Bugo. Komanda, bon, mi naona unafulumia sana, kuko nini?
Bi Margarita. Hapana Bi Margarita, ni kakigozi tu. Bo, lakini mimi nilikuwa tunataka kukumbusha kama mreneo tulifanya ya mwisho tuliongeaga kama bataxateur banapaswa jimobilize juu ya kulipisha mataxe na maimpo juu ya kuvimbisha kesi ya serikali.
Ah, ndio Komanda Kalashi.
Ndio.
Bon, lakini kosa kuko ingine parametre yenye hatukwaziaka kwa ile siku. Inaonekana kama kuko bachuruzi benye banapasha lipa ile mataxe na kuko bengine benye habapashe zilipa. Unaona kama pato ya benki ilishuka sana juu ya biashara mingi yenye ilikuwa inashimama tangu ile vita yenye Hodari alituleteaka huko.
Bi Margarita, antuko nasema kweli zaidi juu ya bale bachuruzi badogo badogo, vraiment biko banalalamika sana, banalia sana, seme bataxateur biko banabakuta mpaka kumanyumba,
Ndio mawazo yangu ile.
Ah bon?
japo bafikaki ata tena musoko.
Bile byote, eh? Ndio maana nilibaita hapa kusudi tuangalie tunaweza fanya nini juu ya hii hali. Eh? Ile ni shida sana kabisa. Ukwetu mwako wanakuingilia simeleta tax na ukuzipata. Si ni magumu sana ile.
Vraiment.
Bon, kama bale bataxateur bataelewa na kama bataelewa kazi yabo, en tout cas il faut tutafute solution kwa hii problème.
Bon, mie niko nafatilia mouvement sana juu ya kuvimbisha kesi ya serikali na niko naona kabisa antuka pesa ziko naingia, ziko naingia kabisa mkesi ya serikali. Njo maana mi siyuwe munaonaye kama serikali ya Bugo ingipana hata basi mikopo kwa wale bachuruzi badogo badogo juu ya kuinua mtai yabo. Mi siwe munaonaye bandugu, mie mnona sa vile njo vyenye ndeza propose. Nazani biashara yabo ikisimama, serikali ya Bugo nayo itafaidika.
Wewe unawaza mbali kabisa Bimwele. Ile inaweza kuwa mawazo ya mzuri sana. Komanda Kalashi, unawaza aina wewe?
Bon, ile haiko ya mbaya, lakini tukifanya vile itakuwa kujaribu tu. Me haitaleta suluhisho ya kudumu.
Tena unaanza mafumbo zako Komanda Kalashi. Eh? Kama tuko mumkutano, tuko murenyo, uko na mawazo, leta tu mawazo yenye inaweza saidia. Hapana sema sema tu mafumbo vile. Si unaona mama mwele hapa alisema na tunaichambua shie bote. Na wewe leta tu mawazo yako, hapana kwenda gauche à droite baba.
Bon. Okay Bi Margarita, kwangu solution yenye iko durable ni kujikaza mbele ya yote, tufungule na kusekirize njia zote. Zaidi ile njia yenye biashara inapitia kama kutoka nje ya Bugo na hata ndani ya Bugo, sa vile kutoka Bugo Nord. Eh? Juu zile maechange za biashara ni garantia mkubwa sana.
Ndi
Mimi sijue nyinyi mnaona haya.
Bon, niko nakusikiliza Komanda Kalashi. Endelesha kama kuna ya kuongeza tu.
Ndio. Njo vile Bi Margarita, juu kama hatusekirize zile njia zote na biashara haiwezi endeka. Juu hata kama Hodari alishafungwa, batu yake wangaliki mwele manjia na zile sehemu zote zimwazimoya. Na kukwa yabo kule itatuma insécurité inakuwa na banaharibisha zaidi usalama wa wafanyabiashara na biashara yabo.
Kabisa.
ile ni kweli.
Munyamaze kwanza. Amusikie? Kama nini ile kule?
Kwa ete.
Mama, kama nani bale?
Tumeelewa namna gani kipindi hiki? Merve anajibu kakake Kipasi aliyetaka kuchafua mwalimu kisha kupata uhakika ya kwamba ni shirika ambao Merve anatumika ndani ndiyo itamtolea mwalimu zawadi. Je, hata kama tunaweza kuwa na mizozo kati yetu, ni namna gani tunaweza zuia watu wa nia mbaya wasitusindirie chuki kwa nia na faida ambao hatufahamu?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kesho, kesho, kesho.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.
Kesho,